Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Ahibati alkiram, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume, rehma na amani zimshukie. Sunna, kuna sunna muhimu ambazo zimesahaulika katika Uislamu, especially sunna wakati wa Eid, katika wakati wa kuchinja. Sunna hizi, moja ni sunna ya takbira. Takbira ndiyo shiar, inaonyesha utangavu, kutangaza na kufahamisha uweko wa Eid, wa khasatan Eidul Adha. Eidul Adha ni Eid ambayo Muislamu anatakana akithirishe kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa takbira kila mahali, tangu kuanzia asubuhi ya Arafa, salatu subhi ya siku ya Arafa, Muislamu aendeleze kufanya takbira zake mpaka ifikie siku ya Eid na kuendelea mpaka katika ayamu tashriq, wakati wa alasiri katika siku ya tatu baada ya Eid. Hii ni sunna ambayo Waislamu wengi inawatia uzito, wanajisikia kuboeka kuweza kufanya takbira wanapotembea barabarani, wanapoingia masokoni, basi wanasubiri tu wamalize sala za Eid au sala za jamaa ndio wafanye takbira. Lakini sunna halisi, ndugu zangu Waislamu, kama ilivyokuwa kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, ilikuwa kama inavyoelezwa na Abdullah bin Umar, wao walikuwa wakifanya takbira kila mahali. Halikadhalika, sunna ya pili, ndugu zangu Waislamu, wakati wa kuchinja, wakati tunawachinja wanyama wetu, tumekosa kuwafanyia ihsan wale wanyama, tumekosa kuwafanyia upole na huruma kama ilivyoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ameeleza mara nyingi, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha watu kutenda uadilifu na kufanya usawa na kutenda wema na kufanya mambo kwa njia nzuri, njia ya upole, njia ya utaratibu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hakutuacha, ametueleza katika mambo ya ihsan tunaofaa kuyafanya hata wakati wa kuchinja. Akasema kuwa inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, katika hadithi hii ambayo inapokewa na Abi Ya'la Shaddad bin Aus ibn Thabit. Shaddad bin Ya'la anaeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Allah subhanahu wa ta'ala ameandika, amefaradhisha mambo yafanywe kwa njia nzuri na njia ya ihsani na utaratibu na upole katika kila jambo analolifanya Muislamu. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Akatoa mfano wa mambo mawili ambayo tunafaa sisi wakati tunayatekeleza ya kisheria haya tuyafanyie ihsani. Akasema kwamba fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, wakati mnataka kuua mtu ambaye amehukumiwa kuua kwa makosa kama ya kuua mwenzake, basi pia wakati ule wa kuuliwa yeye auliwe kwa njia nzuri bila kumsababishia uchungu na maumivu makali katika kumuua, bali itafutiwe njia ya nyepesi, njia ya haraka, auawe na aondokane na shida ya maumivu na machungu. Hal kadhalika, jambo la pili akasema Mtume swalla sallama, wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, na hata wakati mnapochinja, wakati mnachinja wanyama wenu ambao ni halali kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pia wakati mnapochinja lazima muweze kutumia njia bora. Akatuonyesha njia ya ihsani katika kuchinja, akasema kwamba falyuhidda ahadukum shafratahu, mmoja wenu Kisu chake akiweke makali ili aweze kukata kwa mara moja bila kurudia rudia na kumsababishia machungu. Halikadhalika waliyurihi dhabihatahu, na ampumbaze, amliwaze yule mnyama. Maana yake kama kuna maji ampe kwanza, kama kuna majani ampe, ampapase papase shingoni, ampapase papase katika mwili wake, amlaze kwa utaratibu, kisha ndio amchinje. Haya ndiyo mambo muhimu ambayo ningependa kutanabahisha ndugu zangu Waislamu katika mambo ya sunna ambayo tumeyasahau katika kipindi hiki cha Eid. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillah.